Mimi niseme nitachukua jukumu, nitakuwa mmoja wa wale watachunga na walinde katiba. Kwa hivyo nitaingia kwa mahakama niseme hiyo step lazima ibadilishwe na koti. Hawa watu wa majeshi wakikosea kwa kikatiba, sisi hatuna nafasi ya kuwaleta bunge. Kazi imepangwa kikatiba na huwezi kufanya kazi ya Wakenya kama tuko kwa soko. Kuna kazi ambaye ni lazima ifuatiliwe kwa katiba, very sensitive work. Na kazi ya jeshi inajulikana, mipango ni gani, yenyewe ni kuchunga nchi. Sasa huwezi kuwa rais na unaangalia kwa katiba kazi ya jeshi ni gani. Umeanza kila pahali kuwaweka, ukawaweka kwa cabinet, nikaenda kotini, na Law Society pia wakaenda wakakataa, wakasema hiyo haiwezekani, na mahakama ikakwambia umekosea sheria na katiba. Ukachukua sasa hata county government ya Nairobi, ukaondoa yule gavana, hata kama alikuwa na hatia, makosa kidogo kidogo, hajapatikana na hatia kulingana na hukumu ya koti. Hakuna hukumu bado imekuja, ukamwondoa ukaweka General Badi. Sasa leo umeweka KEMSA. Sasa ukichukua uondoe kwa Ministry of Health, vile ulichukua KMC, Commission ya Meat, Kenya Meat Commission, ukachukua hiyo. Sasa umechukua KEMSA umepatia jeshi. Unatuelekeza wapi wewe rais wetu? Vile unaelekea unaendesha serikali kupatia hawa mamlaka ambaye sio yao, inaonekana unaweza kutuachia shida ama utupeleke kwa shida kikatiba na kimipangilio. Mmoja akiharibu, si kusema nchi yote imeharibu, Wakenya wameharibu. Sheria na katiba haikuruhusu hii mambo umeendelea kufanya. Kwa hivyo rais, unakosea Wakenya, tafadhali ona ya kwamba tukileta majeshi wakiharibu kazi bunge, itakuwa pia ni kuwakosea, kwa sababu tutakuwa tunawakosea na tunawakosoa. Kuanza kukosoa wanajeshi kwa hii kazi ya kufanywa na waraia, sasa naona unawapeleka kiwango ya chini sana na sio sawa.
Asante, asante.